Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga msikilizaji, na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Uingereza inatarajiwa kuanza mchakato wa kumpata waziri mkuu mpya kufikia mwishoni mwa wiki ijayo. Hii ni baada ya kujiuzulu kwa Liz Truss jana Alhamisi. Serikali inayoongozwa na jeshi nchini Chad inasema watu 50 wameuawa na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa katika maandamano ya kudai utawala wa kidemokrasia. Na gumzo leo tunaingia viwanjani na kuangazia ni kwa namna gani majeraha yanawatatiza baadhi ya wachezaji wakubwa hasa kuelekea michuano ya kombe la dunia.
Kuna baadhi viwango vimekuwa sana, bado viko vya juu, lakini kuna baadhi ambao viwango bado vimeshuka. Tunachukua mtu kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ni wachezaji wakubwa sana pengine kuwahi kutokea, lakini tunakwenda kwenye kombe la dunia tunaona kabisa viwango vyao vimeshuka.
Ijumaa leo msikilizaji, Oktoba 21, karibu. Lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Asante sana Skola. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba serikali inayoongozwa na jeshi nchini Chad imetangaza amri ya kutotoka nje usiku kucha katika mji mkuu wa N'Djamena na katika miji miwili ya kusini kufuatia mapigano wakati wa maandamano ya kuunga mkono demokrasia yaliyosababisha vifo vya takriban watu 50. Maandamano hayo yaliyopigwa marufuku kutaka mabadiliko ya haraka kwa utawala wa kidemokrasia yalifanyika siku ambayo kiongozi wa junta Jenerali Mahamat Idriss Deby alitarajiwa kujiuzulu. Mkutano wa mapema mwezi huu uliongeza muda wa utawala wa Deby kwa miaka 2. Waziri mkuu mpya Saleh Kebzabo amesema machafuko hayo ni sawa na uasi wa kutumia silaha. Vilevile serikali ya Chad pia imesitisha shughuli za vyama vitatu vya kisiasa. Jenerali Deby alitangaza hali ya hatari Jumatano usiku kutokana na mafuriko makubwa. Uingereza inatazamiwa kupata waziri mkuu mpya mwishoni mwa wiki ijayo baada ya chama tawala cha Conservative kutangaza maelezo ya kinyang'anyiro cha haraka cha kumchagua kiongozi wake kufuatia kujiuzulu kwa Liz Truss. David Nkya na maelezo.
Truss alijiuzulu baada ya wiki 6 za malumbano katika kazi yake, huku akiwa na muda mfupi zaidi wa waziri mkuu kuhudumu katika historia ya Uingereza. Kufuatia shinikizo la kujiuzulu katika chama chake, Bi Truss amesema hangeweza kutoa punguzo la ushuru aliloahidi na ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa limetekelezwa. Iwapo mgombea mmoja ataibuka kufikia siku ya Jumatatu, basi atakuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Lakini ikiwa wagombea ni zaidi ya wawili, mchakato huu unaweza kuchukua hadi mwisho wa juma.
Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky ameishtumu Urusi kwa kutega mabomu kwenye bwawa la kuzalisha umeme katika eneo la Kherson kusini mwa Ukraine ambalo liko chini ya udhibiti wa vikosi vya Moscow. Katika hotuba yake ya kila siku, Zelensky amesema ikiwa mtambo wa nishati wa Kakhovka utaharibiwa itasababisha janga kubwa nchini humo. Bwawa hilo liko kwenye mto Dnieper kutoka mji wa Kherson. Awali Bwana Zelensky aliwaambia viongozi wa Umoja wa Ulaya waliokutana mjini Brussels kwamba uongozi wa Urusi umetoa amri ya kugeuza mfumo wa nishati kuwa uwanja wa vita. Akizungumza kwa njia ya video, alionya kwamba kukatika kwa umeme kunaweza kuchochea wimbi jipya la wakimbizi wa Ukraine barani Ulaya.
Також Росія провокує нову
Urusi pia inachochea wimbi jipya la uhamiaji wa raia wa Ukraini kwenda nchi za Ulaya. Ugaidi wa Urusi dhidi ya mitambo yetu ya nishati unalenga kusababisha shida nyingi za umeme, hasa katika msimu huu wa baridi na kwa raia wengi wa Ukraini kwenda katika nchi zao.
Поїхали до ваших країн.
Umoja wa Mataifa umesema Colombia, ambayo ni mzalishaji mkubwa zaidi duniani wa dawa ya kulevya aina ya cocaine, imevunja rekodi yake ya kulima koka, kiungo kikuu cha dawa hiyo. Ripoti mpya kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu ilifichua kuwa eneo la mavuno ya koka nchini Colombia iliongezeka kwa asilimia 43 mwaka jana hadi zaidi ya hekta 200,000, idadi kubwa zaidi tangu shirika hilo kuanza kukusanya data hizo miaka 20 iliyopita. Dawa nyingi haramu husafirishwa katika mataifa ya Marekani na Ulaya. Rais mpya wa Colombia Gustavo Petro ametaja vita dhidi ya dawa hizo kama hatua iliyofeli. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za dunia huu uliowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika wetu internet.
Katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Uingereza inatarajiwa kuanza mchakato wa kumpata waziri mkuu hadi mwishoni mwa wiki ijayo. Hii ni baada ya chama tawala cha Conservative kutoa dondoo za kusaka mgombea wa nafasi hiyo kutokana na kujiuzulu hapo jana kwa aliyekuwa waziri mkuu Liz Truss ambaye ameongoza kwa takriban majuma 6 peke yake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Iwapo mgombea mmoja ataibuka ifikapo Jumatatu atakuwa ndiye waziri mkuu, lakini kukiwa na wagombea zaidi ya wawili ama zaidi, basi mchakato huo utaendelea hadi mwishoni mwa juma. David Lammy ni waziri kivuli wa mambo ya kigeni wa chama cha upinzani cha Leba. Anasema chama cha Conservative kimegawanyika, ambapo itakuwa vigumu kwa wabunge kukubaliana, na mwendelezo wa mgawanyiko huo utaongeza hali mbaya kwa taifa.
Whoever they elect,
Yeyote watakayemchagua kama kiongozi wao mpya atakuwa na matatizo yale yale ya Theresa May, yale ya Boris Johnson na ambayo Liz Truss amekuwa nayo katika kusimamia chama hicho. Lakini hali mbaya ni kwamba wana matatizo hayo wakati ambapo Uingereza ina tatizo la nishati, mgogoro wa gharama ya maisha, mgogoro wa mfumuko wa bei na mgogoro wa mikopo ya nyumba kutokana na maamuzi ambayo Liz Truss alifanya.
of the decisions that Liz Truss made.
Uchaguzi mkuu ujao ndani ya taifa hilo haupaswi kufanyika hadi angalau mwaka 2024. Bi Truss mwenye umri wa miaka 47 amesema atasalia ofisini hadi mrithi wake atakapochaguliwa. Uongozi ujao unatarajiwa kukirithi chama chenye misukosuko kilichokaa madarakani kwa takriban miaka 12 huku kikiwa na misukosuko ya ndani na nje ya nchi.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Serikali inayoongozwa na jeshi nchini Chad inasema takriban watu 50 wameuawa na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa katika siku moja ya maandamano ya kudai mabadiliko ya haraka kuelekea utawala wa kidemokrasia. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wa BBC Ishaq Khalid kutoka Abuja, inawasilishwa na Sam Batenzi.
Machafuko hayo yalitokea siku ambayo Rais Mahamat Idriss Déby alikuwa na lengo la kuachia madaraka. Hata hivyo, utawala wake umeongezewa muda wa miaka mingine miwili kufuatia kuundwa kwa serikali ya mpito. Waziri mkuu mteule wa taifa hilo la Chad, Saleh Kebzabo, amesema baadhi ya waandamanaji walikuwa na silaha na askari wa usalama walikuwa miongoni mwa waliouawa. Ametangaza amri ya kutotoka nje katika mji mkuu wa N'Djamena na miji mingine miwili iliyokumbwa na maandamano. Kiongozi wa upinzani nchini ameiambia BBC kwamba maandamano yataendelea hadi matakwa ya waandamanaji yatakapotimizwa. Waandamanaji hao wanasisitiza kuwepo haraka kwa utawala wa kidemokrasia, lakini serikali ya Chad inayoongozwa na jeshi la Mahamat Idriss Déby inasema hilo halitafanyika mpaka hapo mwaka wa 2024. Taarifa kutoka katika hospitali kuu ya N'Djamena zinasema madaktari wamezidiwa na kutoa huduma kwa watu wengi waliokuwa na majeraha ya risasi. Nchi hiyo ilikumbwa na mzozo wa kisiasa tangu rais aliyedumu muda mrefu Idriss Déby kuuawa Aprili 2021 alipokuwa akiwatembelea askari waliokuwa vitani.
Taarifa hiyo ya Ishaq Khalid kama ilivyowasilishwa hapo na Sam Batenzi.